Discussion zimekuwa nyingi sana huko mitandaoni. Klabu ya Young Africans katika mechi zao za awali ambazo wanacheza nyingi wamekuwa wakianzia katika ardhi ya Tanzania, hasa katika uwanja wa Azam Complex. Tumeona dhidi ya Vital O, lakini pia tuliona dhidi ya Asas ya Djibouti. Sasa KMC wao wamekuja na jambo lao. Acha nikujuze hivi, unajua gharama za kukodi uwanja wa KMC? Kwa mechi unalipa milioni 6, ila mazoezi unalipa 300,000. Lakini kama ukitaka kukodi kwa shughuli yako nyingine unalipa 200,000. Chukua hiyo, kama naona jambo lako nenda kakodi. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunaenda kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Commercial Bank of Ethiopia kwa maana CBE.
Yes.
Kubwa zaidi ni kuhusiana na wachezaji ambao pia waliitwa katika timu ya Ethiopia ambao walicheza na Tanzania. Je, waliitwa wachezaji wangapi? Na je, wamepata faida gani kuzoea dimba la Benjamin Mkapa? Kwa sababu walicheza dhidi ya Tanzania, lakini hapo jana walicheza dhidi ya Kongo. Kwa hiyo wamecheza mechi mbili katika dimba la Mkapa. Je, wamefaidika vipi na ni wachezaji wangapi ambao walipata nafasi kuitwa katika timu ya Ethiopia? Brother Kwema.
E bwana kwema, nimesikia figa hizo unazitaja za KMC.
Yes.
Yes, amezungumza nafikiri meneja wa uwanja wao kupitia mamlaka ya manispaa ya Kinondoni.
Yeah.
Unajua ule uwanja uko chini ya manispaa, ni kama San Siro ama jina lingine wanaita Giuseppe Di Meazza.
Yes. Yeah. Ni miasa.
Giuseppe Di Meazza ni Internazionale Milano akiwa nyumbani, San Siro AC Milan akiwa nyumbani.
Sahihi. Yeah.
Ni viwanja ambavyo vinakuwa chini ya mamlaka za manispaa kama manispaa ya Milan. Kuna ile Bentegodi, kuna viwanja vingi hata hasa Italy.
Yes.
Italy viwanja vingi sana vinakuwa kama vya manispaa au mamlaka ya jiji.
Ni manispaa.
Hata Stadio Olimpico ambao unatumika kwa AS Roma, lakini SC Lazio na huwa wanautumia.
Okay. Yes. Yeah, Lazio.
Kwa KMC of course wanaanza sasa kufaidika na uwekezaji.
Sahihi.
Yes, facility kama hizo za kifootball hasa kwa nchi ambayo ishapiga hatua kwenye uwekezaji wa michezo. Unaona Azam Media wameweka pesa nyingi, vilabu vinafaidika. Wadhamini kibao kwenye vilabu vyetu vinakula pesa. Wadhamini wengine wa pembeni ambao mara nyingi wanakuwa ni wadhamini wenza. Unaona vilabu kwao vinakimbizana sana kwenye kutafuta ubora. Lakini sasa ukishakuwa na facility bora kama uwanja, unaona KMC sasa hivi ana host timu hizi zikiwa nyumbani.
Tatu. Yes.
Mkwakwani pale bado uwanja unafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo Coastal mgeni pale amepangisha pale.
Yeah. Yeah.
Simba amepanga pale.
Amepangisha. Yes.
Lakini KMC ndo mwenye nyumba, naye anaishi pale pale.
Sahihi. Yes.
Kwa hiyo ukileta timu yako unataka ipige mechi, unatia ubaoni jiwe 6. Unatia ubaoni miti 6, milioni 6.
Sita. Yes.
Na hiyo 300,000 uliyotaja mazoezi bro, wame highlight ni kama lisali 1.5.
No.
Kwa sasa Katalambula kuna hela unatarajia kuipata ile ya FIFA. Mimi nakushauri mwanangu, nenda kawekeze kwenye uwanja. Tafuta zako eneo huko mbele ya safari huko Mbagala kwenu huko.
Sahihi.
Tia zako pichi pale, lihudumie pichi tena ukiweza piga la natural turf, la nyasi asilia.
Hilo unapiga hadi mechi za makundi.
Hiyo brother, ukiliweka lile unaweza kuwa umetumia karibia bilioni labda 18 20. Lakini ikianza kuritani mdogo wangu mpaka wale kina Katalambula Junior ambaye hawajazaliwa huko Tabora.
Inarudi. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni faida hiyo. Wanakuambia mpaka matukio haya ya sherehe, sijui harusi, sijui birthday yako, unataka ukavishe pete bebe yako wa Kizanzibari yule. Pale KMC 200,000 tu kijana. Unapiga magoti au utapiga magoti?
Tumeiona magoti spidi.
Hata mwenye spigi. Chama letu moja.
Hatupigi.
Unavalishaje pete unapiga magoti? Haiwezekani.
Tumeona mchezo wa Ethiopia dhidi ya Tanzania na kiukweli walitusumbua, na ndio maana hata matokeo uliona imepatikana sare.
Sure.
Kwanza tunataka kujua ni wachezaji wangapi wa CBE ambao waliitwa katika timu ya taifa ya Ethiopia.
Of course walikuwa wachezaji wengi zaidi ya watano, lakini squad ambayo ilikuwa inaanza kikosi cha kwanza kile cha Ethiopia cha mwalimu Gebremedhin Haile, ama sometimes wanamuita Haile Gebremedhin, vyovyote tutakavyopindua. Yusuf Katalambula ndo Katalambula Yusuf huyo.
Sahihi.
Yes. Mchezaji ambaye alikuwa na uhakika walao wa kuanza kulingana na performance yake ni fullback yao, au sometimes anacheza beki ya ndani kwa maana Suleiman Hamid.
Yeah.
Hata jana unamuona mchezo dhidi ya DRC alizima mwanzo mwisho, na kuna muda alikuwa na dabo hapa ndani kama unakumbuka vizuri.
Yes. Yeah.
Suleiman Hamidi ndo amekuwa nyakati tofauti tofauti kikosi cha timu ya taifa ya Ethiopia katika nyakati tofauti tofauti cha kina Gatoch Panom hawa, akina Gidei, akina Desidi na kadhalika, amekuwa akianza moja kwa moja. Lakini jana pia niliona kwenye squad yao wachezaji wawili ambao huwa wanaanza kikosi cha kwanza cha CBE.
Yes.
Wao walianzia bench kwa sababu nilimuona Addis Gidei.
Yes.
Addis huyu ni wajina wake na jina lao la mji mkuu Addis Ababa.
Addis Ababa.
Sasa ile ni Addis Ababa, huyu anaitwa Addis Gidei.
Gidei.
Mara nyingi anacheza eneo la kiungo, kuna nyakati anacheza kwenye wings, lakini mostly anatumika kama kiraka kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini kuna fullback ambaye alikuwa nje kwenye mchezo wa jana, anaitwa Fetudin Jamal. Fetudin Jamal hafanikiwi kuanza mara kwa mara kwenye kikosi cha Ethiopia, lakini ndio wale wachezaji muhimu kwenye kikosi cha CBE ambao wote huwa wanachukuliwa jinsi walivyo, wanakwenda kwenye national team za Walia Ibex. Walia Ibex ni wale swala wenye mapembe fulani kama yana matawi wanaopatikana Ethiopia, na ndio jina la utani la timu ya taifa ya Ethiopia, the Walia Ibex.
Lautani, Ethiopia. Okay.
Kwa hiyo ukitazama kwa kundi hilo unaweza ukashtuka kwa sababu mbona wale wakina Kamaki na players tofauti tofauti akina Gebre Michel na kadhalika, mbona kama miongoni mwa wachezaji bora pale CBE, lakini national team kupenya inakuwa ngumu.
Yeah.
Kumbuka national team ya Ethiopia inaundwa na players tofauti tofauti.
Yes.
Hawa akina Gatoch Panom wanacheza nje sawa, Elguna sio, lakini wamekuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye timu ambazo zilishakuwa na mizizi mikubwa Ethiopia, Simba na Yanga zao, akina Mtibwa zao, Coastal zao, Azam zao, kwa maana kama Fasil Kenema, unawaona timu kama unaongelea Bahir Dar Kenema, unaongelea timu kama St George, sio?
Yes. Yes. Yeah. Bahir Dar. Yeah. Yes.
Ni timu ambazo bado zinazalisha aina ya wachezaji ambao wanapigania ushindani kwenye namba ya timu ya taifa. Lakini kwa maana ya Suleiman Hamid, nyakati zote whether timu inakuwa na kundi kubwa la players ambao wako top, bado utaona wale mara nyingi wamekuwa wakianza.
Yes.
Lakini faida yao kubwa labda kwa sababu mechi mbili wamecheza kwenye uwanja wa Mkapa, sio?
Yes. Yes.
Ingekuwa kundi kubwa la wachezaji wa CBE. Unajua CBE ni timu imeibuka, watu wamewekeza fedha, imepambana, imekuja kuonyesha makucha yake msimu uliopita baada ya kuchukua ubingwa wa Ethiopia, si ndio?
Yes. Ubingwa. Sahi, yes.
Ethiopian Premier League.
Yeah.
Lakini utagundua Katala, bado kuna wachezaji ambao wameshakuwa wamefahamu mazingira halisi ya uwanja wa Mkapa, hali ya hewa nzima ya Dar es Salaam ilivyo, japo wataanzia kwao Ethiopia, mechi ya pili watakuja kucheza hapa kwa Mkapa, lakini kuna kile ambacho tunasema acclimatization.
Yeah.
Umezoea vipi hali ya mazingira ya uwanja wa Mkapa? Nini ambacho unaweza ukakitengeneza kama mjadala ndani ya kikosi kwa ajili ya wachezaji wengine ambao labda timu zao za taifa hazikucheza hapa, labda hawakuwahi kufika wakiwa na klabu zao katika uwanja huu, labda mazingira ya Dar es Salaam kwa ujumla, na yanaweza kuwa hayapishani sana, japo Ethiopia ni miongoni mwa nchi ambazo zina baridi kali inavyosemekana kwa ambao wamefanikiwa kufika.
Okay. Yeah. Kali.
Mimi sijafika, lakini ni miongoni mwa nchi ambazo kwa sababu zina milima, na unajua kadri unavyokwenda kwenye high altitude, kwa maana ya umbali kuelekea juu ya usawa wa bahari, wanasema joto huwa linapungua na baridi inaongezeka.
Yes. Juu. Yes. Inaongezeka.
Unapoelekea chini sana kuelekea usawa wa bahari, baridi huwa inapungua, joto lina. Ndio maana Dar es Salaam ni joto sana kuliko mikoa kama Iringa, Mbeya, kwa sababu ile ni nyanda za juu.
Linaongezeka. Nyanda za juu.
Kwa hiyo utaona hata Europe, kwa nini kunakuwa kuna baridi ukiachana na masuala ya kitropiki, jiografia ya dunia, lakini nchi nyingi unakuta ziko katika milima milima, sivyo? Spain yenyewe hiyo ambayo inaonekana iko karibia na bahari ya Mediterranean, bado kuna milima imepita.
Yeah.
Kuna milima hatari sana inaitwa Segovia Mountains. Segovia Mountains ama Monte de Segovia ni milima ambayo ndio Atletico Madrid wale wakiwa pre-season ndio huwa wanapelekwa kukimbizwa kule.
Yes.
Yaani sio Simeone, pale kuna mbabu mmoja anatoka Uruguay anaitwa Oscar Ortega.
Diego Simeone atawaua. Okay.
Yule ndo fitness coach wa Atletico Madrid.
Wa Atletico.
Lakini ndio fitness coach wa timu ya taifa yangu nayoipenda mimi baada ya Tanzania, Uruguay, ambaye Gwiji Suarez ameondoka pale.
Eh. Uruguay.
Kwa hiyo Ethiopia pia ina mazingira hayo ya milima milima.
Yes.
Sasa utaona wakati mwingine hali ya hewa inaweza ikawa changamoto kwa baadhi ya players ku flourish katika mchezo, lakini mara nyingi siku hizi sayansi ya football ilivyo, timu zinaajiri makocha ambao wana ueledi kwenye eneo la fitness.
Yes.
Kocha anaweza akawa anatoka katika mazingira ambayo timu inatoka mazingira ya baridi kali, lakini akaja kucheza sehemu ina joto kali.
Yeah.
Siku hizi watu wana program, mnaambiwa labda leo mtafungiwa labda nusu saa nzima au lisaa zima kwenye eneo ambalo la produce joto tu ili mwacclimatize.
Joto. Yeah.
Kuna sehemu labda mtapelekwa miili yenu yatuke ili ichangamke kuendana na hali ya hewa husika, tutatakiwa kuwa na program hii. Siku hizi kila kitu kiko kwenye tablets mzee.
Sahihi.
Sayansi inakuelekeza tu utafanya hichi, utafanya hichi. Lakini kwa maana ya wachezaji ambao wanatoka Ethiopia, wanacheza CBE, walifanikiwa walau kukaa benchi kwenye ile starting lineup. Unajua kikosi kinachoanza watu huwa wanakitafsiri kama wachezaji 11.
11.
Hapana.
Yes.
Ukisikia kikosi kinachoanza kwa maana ya kikosi kitakachoiwakilisha timu, huwa kinakuwa kina wachezaji takriban 20 ama 18.
Yes.
Kwa mifumo ya zamani nafikiri kabla ya corona ilikuwa benchi wanakaa watu 7, ndani wanaanza 11, wanakuwa 18.
Yeah. 11.
Sasa unakumbuka waliongezeka wawili, si ndio?
Yes. Yeah. Yes.
Corona ilisababisha hata substitution watu watano na sio watatu.
Zinakuwa tano. Yes.
Kwa hiyo takriban unakuta watu 20. Kile ndio huwa tunasema kikosi chetu kinachoanza. Ndio maana kikiandikwa subs huwa zinawekwa.
Okay. Zinayo.
Kwa nini wasingekuwa wanaandika kikosi kinachoanza subs wangekuwa wanazitoa?
Yes.
Lakini maana yake wana include hawa pia watakuwa miongoni mwa waliopo kwenye mpango wa mwalimu. Kwa hiyo waliokuwepo kwenye mpango wa mwalimu Haile Gebremedhin ndo alikuwa unakumbuka kwa maana Suleiman Hamid, alikuwa Adis Gidey ambaye pia nafikiri hakufanikiwa kuingia kwenye mchezo pamoja na hao.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ndio kundi ambalo pamoja na tumetoka kuzungumza fullback ambaye yeye mara zote ndo amekuwa haanzi mara kwa mara kwa sababu ya uwepo wa Suleiman Hamid.
Akianza. Okay.
Mara nyingi unakuta anakuwa backup sana katika kikosi hicho. Kwa hiyo ni hao, kwa sababu wengine ni wachezaji ambao tunasema ni kama wakati fulani Mbeya City ilipanda daraja ama Namungo ilikuwa na wachezaji wazao, waliipandisha timu, timu ikawa bora ikacheza mpaka hatua ya makundi, lakini haimaanishi timu ile ilikuwa ina contribute wachezaji wengi sana kwenye timu ya taifa.
Eh. Yes. Ya makundi.
Kwa maana sio nyakati zote utaona timu inakuwa bora ya club ikawa inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye national team. Unaweza kukuta as a team wanatengeneza timu ngumu, lakini mchezaji mmoja mmoja kwa quality inabidi ianze kutengenezwa quality ambayo itaenda sambamba na wachezaji wanaotoka timu zingine kama St George na kadhalika.
Yes.
Naam.
CBE ni kwa mara yao ya kwanza wao kushiriki michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Waliwahi kushiriki kufuzu hatua makundi ya CAF Confederation Cup, lakini waliishia hatua ya awali. Kutokana na ugeni wao katika hii michuano, Young Africans watanufaika eneo gani?
Nafikiri kwa CBE kwanza, bahati nzuri nimetazama michezo yao waliocheza yote miwili dhidi ya hawa Sports Club Villa Jogoo ya Uganda.
Yes. Yep.
Kwanza si timu inayokaa chini kwa sababu moja, umeona Ethiopia iliyokuja hapa mechi ya bila bila na Stars, mechi ya 2-2 wanafungwa na DRC jana.
Yes. Yes. Bila bila na sahihi.
Ukitazama vema Ethiopia, mifumo yao ama falsafa ya soka la Kiethiopia, kwanza kulingana na miili yao, wengi wana miili midogo midogo, sio mbavu zile unaona kama West Africa, Uganda hapa, Kenya na timu za West Africa huko kina Senegal, ama kwa ukanda wetu sana sana ni Uganda, Kenya, ndio utaona labda Kongo kidogo ndio utaona zile mbavu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kenya. Yes.
Lakini Ethiopia ni sawa na ukanda huu wa pwani ya bahari kuja mpaka maeneo ya Somalia, Tanzania kidogo unaona kuna aina fulani ya maumbo, Zambia kuna maumbo fulani madogo madogo, of course Rwanda hapa.
Tanzania. Yes. South Africa. Yeah.
Lakini kwa aina hiyo ya miili mara nyingi huwa inakuwa na faida ya kuwa na spidi kwa muda mrefu ndani ya kiwanja, unyumbulifu, ndio maana utakuta timu zinacheza sana.
Yeah.
Timu nyingi za aina ile utakuta energy yao ndani ya kiwanja kwa muda wa dakika 90 wanayo, lakini mara nyingi zinakuja kuadhibiwa kwenye eneo la quality tu ya mchezaji mmoja mmoja. Angalia wakati jana Theo Bongonda anawaadhibu, ni quality tu ya mchezaji.
Yeah. Yes.
Unaona Kwa maana Joris Kayembe Ditu kaanzisha move, kaipokea kwa Inonga, kaanzisha move, kaweka kwa Yohane Wissa, karudishiwa, kachop.
Inonga.
Teo kasoma tu alama za nyakati bwana, nyuma ya mstari kutakuwa kuna gap.
Yes.
Kalitumia, katazamana na golikipa Said Habtamu.
Yeah.
Lakini angalia akati wanafungwa bao na Fiston Mayele.
Yes.
Kona anachonga Meshack Elia.
Yeah.
Wanapigwa bao la kona ambalo wamekaa ndani ya boksi na wana idadi nzuri kuliko wachezaji wa Leopard na wako naye, lakini aliscore.
Na wako naye Mayele.
Kwa nini? Kuna vitu ambavyo unasema ni individual brilliance, uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, nani ataamua. Kwa hiyo hata Young Africans kucheza na timu ya aina hiyo, kwa sababu hizi ni timu ambazo mara nyingi zinakusanya kundi kubwa la wachezaji wazao, sababu ya bajeti zao, kusajili wachezaji wengi kutoka nje ya Ethiopia inakuwa ngumu sana.
Okay. Yeah.
Lakini kwa maana ya kupata wale wachezaji wazawa wengi, na ndo kundi hilo hilo ambalo lafanana kidogo na wachezaji wa national team, unakuta falsafa hazipishani sana.
Yes.
Kwa hiyo watacheza sana.
Yeah.
Kwa maana ya timu ya aina hiyo, Yanga anafaidika vipi kwa swali lako?
Yes.
Mara nyingi timu za aina hiyo kwanza zitakupa nafasi ya kucheza kwa sababu mnapishana nao.
Yeah.
Zinakupa magepu makubwa nyuma ya mistari yao ya kiulinzi kwa sababu wanataka watoke kwa idadi kubwa. Obvious, kama mnatengeneza mashambulizi ya haraka, mnawakuta wengi wakiwa wameacha magepu. Jana uliona magepu ambao walikuwa wanayaacha dhidi ya Congo DR.
Yeah.
Kwa hiyo ukiitamka Ethiopia ni sawa na unaizungumza CBE kwa sababu ndio falsafa ya nchi nzima. Ukiona CBE wanapocheza, Bahir Dar Kenema, 90% ya wachezaji, karibia 95 ya wachezaji wanacheza Ethiopia, tena inaweza kwenda mpaka 98, wengi unakuta ni wale wa ndani.
Yes.
Kwa hiyo namba moja, faida inakuwaga hiyo. Faida ya pili mara nyingi uchanga labda wa mashindano, kwa sababu haya ni mashindano makubwa, yanahitaji saikolojia pana, yanahitaji ukomavu kweli kweli, yanahitaji nyakati ambazo saikolojia yenu mmeshatanguliwa kwenye mchezo, nini mnakifanya.
Yes. Yeah.
Lakini ukutana na Yanga ambao Gamondi kashacheza na Mamelodi Sundowns, kashacheza na Ahly, kashacheza na Belouizdad, kashacheza na El Merreikh.
Yeah.
Unaona tayari ana saikolojia ya kucheza na timu ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo faida ya Yanga inaweza ikawa miongoni mwazo pia ni pamoja na. Lakini bado kuna kitu ambacho unaweza kusema Young Africans wakiweke kama tahadhari.
Yes.
Timu zisizokuwa na majina, timu ambazo unahesabu mastaa wachache kuwa discuss, ni hatari kwa sababu wao nguvu yao kubwa iko as a team.
Yes. Okay.
Kwa hiyo unaenda kudili na timu kwa ujumla.
Na team.
Lakini kikubwa energy yenu. Mashindano haya ya mtoano brother, energy yako ikitingishika kidogo, nguvu ndani ya kiwanja.
Yes. Yes.
Brother, watu wamekupa mkono wa kwaheri. Na
Bwana Godlisten MURO, hii ni series ambayo tumeianza leo mpaka kufika weekend, kwa maana kwenye mchezo husika.
series hiyo.
Series leo imeanza kwa maana leo tumeangalia wachezaji ambao waliitwa Ethiopia na tukaangalia style yao.
Okay. Yeah. Kabisa.
Lakini leo tutaishia hapa, lakini tutakupa muda kwa sababu watazamaji wa Data Sports wanataka pia kujua mbinu na kadhalika. Tunao ubao kule juu.
Kabisa. Tutaupiga sana.
Kwa ukija tutaupiga, tutaangalia na mbinu wanazozinaniu na kadhalika ya timu kwa ujumla, ya kwa sababu
Timu kwa ujumla. Na walifungaje mabao matatu dhidi ya Sports Club Villa, mawili pale Uganda na Mbole Stadium, moja wakafunga kule.
yes. So yes.
Kwa nini waliruhusu bao moja kule kwao na wakafunga mabao mawili ugenini wakaruhusu bao moja?
Yeah. Yes.
Kwa nini wanaruhusu bao katika viwanja vyote viwili, nyumbani na ugenini?
Yes.
Na kwa nini wanaweza kufunga mabao ugenini na nyumbani?
Yes.
Tutaona tabia zake.
Hayo ni maswali ambayo umeniuliza mimi nije kukuuliza baadaye. Yaani kama mtihani umepewa possible, tunaita possible.
Mwalimu katoa possible.
Mwalimu katoa possible.
Okay. Tutafika mbali, tutafika mbali.
Kwa hiyo ndio hivyo. Bwana, shukran sana brother Godlisten Muro.
Asante Katala, asante sana.
Yes, mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Godlisten MURO. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia wachezaji hatari, wachezaji ambao pia wamecheza katika dimba la Benjamin Mkapa kwa maana mechi mbili za kufuzu michuano ya AFCON. Je, wamefaidika vipi? Wamezoea vipi hali ya hewa? Nadhani brother Godlisten MURO ameelezea vizuri kweli kweli. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo Brian James anaipitisha hapo chini, alafu wao watakuambia ofa walizokuwa nazo, lakini pia gharama na kadhalika. Wao ndio ambao watakupa majibu hao. Lakini nyuma ya kamera yupo Brian James. Bye bye.